Ninaomba hawa watu wanaotumia jina la mnyama shupavu, mnyama kivutio cha taifa, mnyama mwenye akili nyingi, Simba Sports, hawa Simba wanatumia Simba Sports Club, wabadilishe jina, wajiite Paka FC, kwa sababu huwezi ukatumia jina la mnyama mwenye maarifa mengi afu uwezo wako wa paka.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTVTanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Ready?
Niko na mzee wa utopolo bwana.
Oh yeah.
Mzee wangu, mechi imemalizika na ulikuwa unasema kwamba leo mnawafunga Simba Sport Club, lakini mchezo umemalizika bila bila. Unafikiri ni nini hasa kimewakwamisha leo kupata ushindi?
Kwanza hata yeye mwenyewe amini kwanza macho yake hata kilichotokea. Kwa sababu unaona hata sisi tuna furaha, wao hata ukiwaangalia nyuso zao zenyewe hawaamini kilichotokea. Kwa sababu mimi nilijua labda angeweza kunifunga leo apunguze lile gap, maana namwacha gap kubwa kweli kweli ndugu yangu. Kwa sababu mpaka aweze kunikuta mimi point 14, yani sawa sana michezo minne. Hiyo na mimi nipoteze michezo minne, sijui minne sijui mitano huko. Kwa ni nadra kwa, na ndio maana hata yeye mwenyewe baada kabla kama dakika 80 hivi naona kwenye majukwaa yao kule tayari washaanza kuondoka mmoja mmoja, hawaamini macho yao kilichotokea. Kwa wao wenyewe mpaka sasa hivi washakiri Yanga bingwa, kwa sababu mpaka sasa hivi sijapoteza mechi. Timu ikijitahidi imekukuluka sare. Unaona bana, vingine hivyo nimemkanda. Kwa hiyo huyu kachoropoka siku ya leo katika ligi kuu, lakini mimi najua huyu bado hajanikimbia huyu. Labda aenda akacheza na kale katimu kale kapamba kale kwenye FA, labda kule ndo anaweza kusanda kule. Lakini kama ataingia kule kwenye nusu finali kwenye michuano ile ya Azam Federation, naenda kumkanda Arusha kule, bado hajanichoropoka na bado ndio maana nimekwambia amini macho yake kilichotokea. Kwa hiyo ajitahidi, ajitahidi, akajitahidi, akajitahidi, ndio hiyo katoka sare. Kwa hiyo sasa hapa sasa naondoka zangu sasa siku ya kesho au kesho kutwa naondoka zangu kwenda kumuinda Masau Bwire kule alikokwenda mapolini, kanipeleka mbali kweli kweli huko na naenda kumkanda huko huko. Kwa hiyo huyu kachoropoka Simbilisi, acha nilipate lile limausa Bwile ndio nikaligaragaze huko huko. Kwa nia ya ubingwa bado ipo. Kama unavyoona sasa hivi timu kijitahidi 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 sare. Na huyu tulitokaga mechi ya kwanza sare, akaugwaga mafua. Mimi na wasiwasi hata siku ya leo anaweza akaenda kaugua sare huko, akaenda kaugua mafua huko. Kwa pia tulopiga inaitwa battle to battle. Sasa tunajiwinda na mechi inayofuata kwenda kumgaragaza Masau Bwire alikotupeleka mapolini huko.
Lakini leo hamna goli la Kiingereza leo tangazwa la Fiston Mayele. Umeiona bato ya Mayele na Inonga. Unawapa asilimia ngapi? Inonga kafanikiwa leo, hajamtetemesha Mayele.
Lakini umeona zile battle to battle alizokuwa anampigia Mayele kule, mpaka mwenyewe alikuwa alitaka omba sabu kule. Unaona bana? Morrison wale walikuwa wanamsifia sifia, kiko wapi? Anabaki kuruka ruka tu. Baba, wamekutana na Morrison, akakutana na Shomari Kibwana kule pembeni pembeni kule. Mwenyewe alitaka kumwamkia shikamoo. Kwa huyu Morrison bado sana, bado mtoto kwenye ligi kuu. Huyu Inonga kwa Mayele bado hajafikia. Kama uamini hii battle to battle itaendelea kule Arusha kwenye michuano ya Azam Federation. Huyu Inonga bado hatujamalizana naye bado. Hiyo Kiingereza unachokizungumza wewe, tutaenda kuchanganya Kiingereza na Kiarabu, Kichina kule kule Arusha. Amini usiamini hilo ndugu yangu.
Ulisema umewapa dawa fulani Namungo. Hii umewapa dawa gani leo?
Nani wale lile toto la Namungo hili? Huyu unajua kama nimempiga ile sindano ya ganzi. Kwa hapo kashakula ganzi, mimi najua nitaenda kumzibua vizuri kule Arusha. Kwa hiyo wacha atulie kwanza, maana hata sasa hivi ukiwaangalia washapoa kama nilivyokueleza, ukipigwa ganzi lazima upoe. Kwa hawa sasa hivi hawaamini kilichotokea, hawaamini macho yao. Sasa hivi wacha wapigwe ganzi kwanza kwenye hiki chumba hiki cha kupiga sindano. Sasa hata hizi sindano nizipeleke kwa yule mwingine, maana huyu ningesema ningemzimisha huyu. Yule toto lake ningesingelikanda vizuri kule Kigoma. Kwa hiyo huyu nimempiga sindano ya ganzi, katulia kwenye chumba. Sasa kitulia kwenye, unajua baada siku kadhaa atapakiwa, atakwenda Arusha, ataenda kumzibua na masindano kule.
Nani man of the match kwenye mchezo wa leo ukiutazama?
Baba huyo kikosi chote kipo bora. Sisi hatuna mchezaji mmoja mmoja. Kama wewe wana mchezaji mmoja tu anaitwa sijui Sako. Sako yuko wapi bwana? Alikuwa anatafuta mpira kwa tochi pale. Wana Morrison, Morrison kiko wapi? Mimi nina watu mpaka mabeki wanafunga magoli. Kwa hiyo mabeki wameokosa, midfield wameokosa, golikipa kawakosa. Sasa acha sasa tule tunasema mzani umebalance. Mimi najua tutaegemea ubavu mmoja kule Arusha. Tulia kwanza. Twende kwao tukaonyeshe kazi wale walokwenda Kigoma. Baada hapo tunarudi, sijui atakuwa kashaingia nusu finali na itakavyopangwa. Twende Arusha twende tukamalizane. Hii game hakuna kukimbiana. Game hii bado inaendelea. Season part 2 bado hii season part 1 tumeiona, tunaona Sterling anaibuka kwenye kichaka, afu picha move limeisha. Sasa kule Arusha, sasa Sterling anatoka kwenye kichaka moja kwa moja, hakuna. Twende Arusha kwa twende tukamalizane. Hii game bado.
Shukrani sana mzoto.
Bwana popo. Sasa mimi kidume niondoke nielekee kule Kigoma alikokwenda Masau Bwire, kakimbia mji wote, mikoa kavuka si chini ya 20, kanipeleka mabonde kuinama huko, mwisho wa upepo huko wapi Kigoma. Sasa acha nikamgudue huko huko.
Alikokwenda. Baada hapo narudi naangalia sijui nani atajichanganya atakuja mbele yangu, kwa sababu mimi nilijua kabisa huyu angeweza kuchukua pointi 3. Mwisho wa siku kachemka. Kwa mimi bado rekodi yangu iko pale pale, kuto kufungwa. Timu ambayo imetoa sare chache ni Yanga, timu ambayo imefungwa magoli machache Yanga. Kwa rekodi ya dunia timu ambayo haijapoteza mchezo mpaka sasa ni Yanga. Kwa rekodi mimi nashikilia. Huyo alikuwa anasema anakuja kunitibulia, mwisho wa siku Kalera yebo kachemka. Kwa bado rekodi yangu iko pale pale, bado najimwamba fai pale juu, bado napigwa upepo, bado najimwamba fai, natamba mimi tu kwenye makochi, nazidi kuhama tu na makochi hili na makochi hili na yani mimi tu kule napigwa na jua na upepo. Hawa wenzangu naona wako chini, kuna dondosha kifurufundi pa. Kwa nashangilia yao yeye mwenyewe kwa unajua kwa nini? Hata wao wenyewe angalia ujaji wao wa leo. Yaani walikata tamaa, walikuwa wanajua anakuja kukandwa. Sasa hii sana nilomtoa. Yaani kuna kitu kama nimemtengenezea hivi ili ajisahau relax. Maana ningesema ni mgonge leo, angesema mama huyu anaweza kanipiga ndani ya miezi kadhaa hapa, amenipiga mara mbili. Kwa hiyo nimemwacha hii leo atoke sare. Sasa nitakwenda kumning'iniza Arusha kama amini, atulie, aingie kwenye mechi ya Pamba kwenye nusu finali FA. Ana anakwenda kumgaragaza. Sasa ametoka hapa sasa anasema mimi nashangilia sare. Mimi sishangilii. Mimi nitachoshangilia hapa kwamba mpaka sasa hivi sijafungwa, mpaka sasa hivi mimi ni timu ambayo imetoa sare chache, timu ambayo inajimwamba 5. Yaani dunia nzima wote washagongwa gongwa. Ni Yanga tu peke yake.
Sawa, vipi lakini kusema bingwa kitu tumeona Fiston Kalala Mayele leo ameshindwa kutetema tena kwa mara ya pili. Aliweka nadhiri ama aliweka ahadi kwamba Namungo na Simba. Amethibitisha kwa Namungo lakini leo kashindwa tena kwa Inonga Baka.
Kwanza ukizungumzia habari ya Mayele, mimi sizungumzi. Kwanza hebu uliza Simba tangia msimu huu uanze, nani katufunga kule kwao? Eh bana, mimi nishamtoboa kwenye ngao ya jamii hapa. Kwa ahadi ya Mayele mimi naweza nikasema naichukua ile kule alomgongaga kwenye ngao ya jamii. Bado Mayele kaitetemesha timu ya Simba. Muulize alokuja kutufunga sisi, akaamua kunyonga bange kama anaponyonga bange. Nani? Mbona ameshindwa hata kunyonga bange hapa? Mayele bado ataendelea kwa Mayele kama uamini Mayele yuko full squad. Wacha sasa twende kule huko kwa Arusha kwenye nusu finali. Kama Mayele hajaenda kule, hii tumemweka huyu mtoto wetu arelax, na tunajua tayari kasha relax. Acha ajisahau twende tukamning'iniza Arusha kule.
Sawa, unaambia nini sasa wana Simba kuhusiana na ubingwa? Maana baridi inaendelea kuwa kubwa pale juu kileleni, alama 13 lakini mtani ana kipolo bado.
Sio 13, mbona sahau zingine 14. Kwa ndio maana nimekwambia siku ya leo ilitakiwa nifunge mimi ili mradi apunguze gap, maana gap nilokuwa nalo mimi mama kama mlima Kilimanjaro. Hivi pointi 14 sasa na michezo mingapi? Michezo sijui mitano sijui sita. Yaani yote nipoteze na yeye mwenyewe ashinde kwa mpira huu niliouona kwenye mechi za kimataifa kule, si kimataifa sijui wapi kule kwenda kugaragazwa kule. Kwa sasa huyu Simba kwenye ubingwa sahau kabisa. Yaani ubingwa utumbie kisogo kabisa. Ubingwa sio wake mpaka sasa hivi. Yanga bingwa utake sitake, hata TFF wenyewe ashakubali kwamba bwana kama vipi njooni mchukue kombe lenu. Sio wenyewe tunaamua kukataa tu kwamba wacha liendelee kukaa hilo kombe hapo hapo, sisi tutakuja kulichukua tu. Kwa hiyo mimi nahisi hawa TFF wanaweza kuja kutukabidhi baada ya kwenda kumgaragaza yule mtoto nani yule aloenda Kigoma yule Masabu yule. Naenda kumkanyaga kule kwa nikirudi naweza nikalichukua kombe ndo nikaanza labda nikaenda nao mpaka Arusha kwenye nusu finali kwa nikaenda kumlingishia kule kule. Kwa ubingwa wasahau, ubingwa Yanga bado, Yanga champion 2021 22 Yanga bado bingwa wa 14.18 nikuteleo mimi ne kwa bato hili mtu anajitahidi kukuruka mpaka mafua sare leo hii mpaka sasa hivi yeye kashadurugwa. Mimi nimefungwa mpaka sijapoteza mchezo, sare sijui ziko mbili tatu, yeye kashadurugwa mechi tatu, sare karibu hii ya ngapi ya 4 bado. Yani kwangu mimi bado najimwamba fai na kujitoa. Mwambie yoyote anayetaka kuja kunitoa pale juu aje, huyo Simbilisi mwenyewe mimi nimekwambia pale juu kuja kunitoa mimi, yani mimi nikae nafasi ya pili kama anavyokaa nagombea na Azamu sijui na Mungu sijui nani, bado hawezi kunitoa mimi pale juu.
Jamaa anasema kwamba mlikuwa mnahofia kwa sababu jamaa ametoka kule Afrika Kusini. Jamaa wanasema kwamba walikuwa wanahofia kwa sababu ametoka tu juzi kwa mzee Madiba kule.
Kwani wewe hivi huyu kwanza huyu Simbilisi ambao walikuwa wanamsifia sifia, sisi tulimwambia huyu afiki kokote. Si unaona sasa? Unaona chupili chupili kule, chupu chupu hapa. Kaenda kuguduliwa kule nani kule South. Alafu alipokuwa na bahati mbaya, timu zilizomtoa kwenye mechi ya kwanza kwenye klabu bingwa imemtoa timu ya South, mechi ya shirikisho hii hapa hii ilomtoa timu ya South. Yaani kule South naweza nikasema ana bahati mbaya. Mimi kwanza nilivyokuwa naiona timu inacheza mechi za kimataifa za shirikisho, mimi nikasema hawafiki mbali na kwenye ligi kuu haji kuchukua pointi zangu kutoka kwangu, ataendelea hawa hawa kuwanunua Mbeya City, Mbeya Kwanza, hao ndio ataenda kuwanunua. Kwangu mimi battle to battle hawezi kununua point, hawezi kununua, hawezi kuchukua point kutoka kwangu. Kwa hiyo huyu atulie, huyu hapa hapa.
Kitachomsaidia msimu ujao ni hiyo kununua vimechi vile na kutumia vipaka vipaka vile ndio kuweza kushinda, sijui kufika robo finali. Kwangu mimi jamani, Simbilisa hii. Twende Arusha twende kumalizane kwa hii game bado. Hii ni season. Season namba moja imeshaisha sare, Sterling ameibuka pam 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 pam. Alafu game limezima. Sasa twende Arusha twende tukamalizane season part 2.
Ninaomba hawa watu wanaotumia jina la mnyama shupavu, mnyama kivutio cha taifa, mnyama mwenye akili nyingi, Simba Sports, hawa Simba wanatumia Simba Sports Club, wabadilishe jina, wajiite Paka FC, kwa sababu huwezi ukatumia jina la mnyama mwenye maarifa mengi afu uwezo wako wa paka.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Ready?